Ninaomba wote wanaofanya kazi kwenye kazi za wanaohusika na mambo ya utalii, simama, simama. Mwanamke una mume anafanya kwenye mambo ya utalii, mwanaume uko hapa unafanya kazi ama unatafuta kazi lakini kwenye hiyo sekta, hebu simama hapo ulipo. Simama, fanya haraka, tuko nje ya muda sana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo hizi roho zinafanya vitu vingi. Naomba nisogeni hapa mbele. Kwa hiyo hizi roho zinafanya kazi nyingi, zinaongea, zinaratibu vitu mbalimbali, zinaamua maisha ya watu mbalimbali. Sasa unafanyaje? Unafanyaje? Unafanyaje kwa ajili ya kuweza kuvuka hapo? Na ndio maana nataka Mungu afanye kitu katika jina la Yesu kwenu. Nataka Mungu afanye kitu kwenu katika jina la Yesu. Mungu afanye kitu kwenu. Ijapo mpo kwenye kitengo ambacho na ndani yake kuna uchawi mwingi. Kuna uchawi mwingi sana. Lakini nataka Mungu awape kibali cha kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Sio kana kwamba mnaweza mkaepuka watu kuwafanyia uchawi, lakini nataka Mungu awe kinga kwenu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya 29, nataka nisome mstari mmoja hapa. Anasema hivi ule mstari wa 20 ya kwamba 19 na 20, anasema hivi: shina langu limeenea hata kufika majini, hata kufika kwenye maji, kwa tafsiri nyingine. Kwa sababu nikisema majini wengine wanaweza wakafikiri mapepo. Shina langu limeenea hata kufika kwenye maji, na umande ukaa usiku kucha katika matawi yangu. Mstari wa 20, utukufu wangu utakuwa mpya kwangu, na uta wangu utarejeshwa upya mkononi mwangu. Nyosha mikono yako mbele. Nataka utukufu wa Mungu urudi kwako, na Mungu arejeshe kibali na chochote kilichopotea kwenye maisha yenu katika jina la Yesu. Nataka kibali katika jina la Yesu kiambatane nanyi, kiambatane na waume zenu, na nyie ambao hamna kazi na mnatafuta kazi kwenye mliosomea hilo eneo, basi neema ya Mungu na ikae juu yenu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaomba nyie mlioketi, naomba unyooshe mkono huku juu, huku mbele, na ninaomba usiondoke hata mtu mmoja, tumalize pamoja, kwa sababu kuna ombi la ulinzi ambalo nataka niombe katika jina la Yesu, kwa sababu ya hizo roho zinazosemesha katika jina la Yesu. Nyosha tu mkono wako huku mbele, tuseme neno mbele za Mungu aliye hai. Kwa muda mrefu, kwa sababu ya janga la corona, mambo mengi yalikufa, mambo mengi, wengine wameachishwa kazi, walikuwa wanafanya kazi, wengine wamesimamishwa, taasisi mbalimbali zinazohusiana na mambo ya kusafirisha watalii nazo zimefungwa, na kwenye nchi nzima tulijua kabisa ya kwamba imefungwa na watalii hawakuruhusiwa kuja nchini kwa sababu ya janga la corona. Lakini pia sio tu hawakuruhusiwa, lakini pia kwenye nchi mbalimbali kwa sababu ya hofu ya corona, wengi hata wengine waliopanga safari wamekwisha kuziondoa zile safari. Kwa tuombe Mungu ya kwamba Mungu akapate kufanya kitu kwa ajili ya hilo eneo na neema ya Mungu ikapate kuachiliwa katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako mbele katika jina la Yesu. Funga macho yako, achilia moyo wako wazi mbele za Mungu. Hebu omba ombi hili nyuma yangu katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, nimesogea mbele zako kwa sababu wewe ni Mungu, tena ni Mungu mwenye nguvu, wala hakuna Mungu kama wewe anayestahili kuabudiwa na kupewa heshima. Mimi mtoto wako nimesogea mbele zako. Ni kweli mambo mengi yanayohusiana na utalii yameharibika. E Bwana Yesu, wakati huu ninakuja mbele zako kwa ajili ya lile tangazo lililotangazwa na waziri anayehusika kwa ajili ya mambo ya utalii. E Bwana Yesu, na ule mlango uliofunguliwa Ya kwamba kuanzia sasa watalii wanaruhusiwa kuingia Tanzania katika jina la Yesu. Nami mtoto wako nakuja mbele zako. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nahitaji neema, tena neema ya ziada ikapate kuhusika kwa ajili ya maisha yangu. Ninaomba toba mbele zako kwa ajili ya jambo lolote lisilokupendeza ambalo limesimama kwetu sisi na sekta nzima inayohusika kwa ajili ya utalii juu ya nchi ya Tanzania. E Bwana Yesu, leo hii ninaomba toba kwa ajili ya mlango wowote uliofunguka kwenye maisha yangu na kwenye nchi yangu, hata kuzuia ile neema na kile kibali cha kiungu kinachovuta watalii kuja ndani ya mipaka ya nchi yangu na ndani ya mipaka ya ofisi ninayofanya kazi ndani yake. E Bwana Yesu, ninaomba leo hii damu ya msalaba ikatakase mikono yangu kwa jina la Yesu. Ninaomba damu ya msalaba inayotakasa mikono ikatakase mikono yangu kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninajua upo uchawi kwenye sekta hii, upo uchawi unaozuia nisifanikiwe. Yako mambo ya kishirikina yanayopigana na eneo hili nisipate kazi. E Bwana Yesu, nipoteze kibali, nipoteze kibali, nipoteze kibali mbele za watalii, mbele za wazungu, mbele za Waafrika. E Bwana Yesu, leo hii ninaomba kwa jina la Yesu, ile mamlaka ya siri inayoongea, inayozungumza, inayofanya maamuzi juu ya fahamu zangu, juu ya maisha yangu, inayonipinga nisifanikiwe, nisiwe na kibali, nikataliwe. E Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimenyosha mikono yangu mbele zako. Ewe Mungu uliye hai, naomba leo kwa jina la Yesu, ile neema tena, ile neema tena, na kile kibali tena, kile kibali cha kifalme cha kukubaliwa na kila mtu, e Bwana Yesu, kikae kwangu kwa jina la Yesu, kikae kwangu kwa jina la Yesu. Aina mbalimbali ya uchawi, aina mbalimbali ya matamko, ya maneno yaliyofunga ofisi yangu, yaliyofunga kibali changu, yaliyofunga nyota yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hayo maneno, hayo matamko yakafutike juu ya maisha yangu, yakafutike juu ya maisha yangu, yakafutike juu ya maisha yangu, yakafutike juu ya maisha yangu. Kila aina ya uchawi, kila aina ya uchawi uliofanyika nikafungwa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Niachiliwe, niachiliwe kwa jina la Yesu, niachiliwe, niachiliwe. Majira yangu yaachiliwe, nyakati zangu ziachiliwe, nyota yangu iachiliwe, utajiri wangu uachiliwe, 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 uachiliwe kwa jina la Yesu. Ewe uliyetumia nyota yangu, achia nyota yangu. Ewe unayetumia nyota yangu, achia nyota yangu. Ewe unayetumia nyota yangu, achia nyota yangu. Ewe unayetumia nyota yangu, achia nyota yangu kwa jina la Yesu. Kampuni yoyote ya utalii inayotumia nyota yangu kwa manufaa yao na sio manufaa yangu, kuanzia sasa kwa jina la Yesu, waachie, waachie kwa jina la Yesu. Achia kibali changu kwa jina la Yesu. Ewe roho ulioko nyuma yangu, unayezungumza, unayefanya maamuzi, toka kwangu sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kile ulichoweka kwenye mikono yangu nikanyang'anywa, naomba kirudi tena kwenye mikono yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako mbele, nyosha mikono yako mbele, nyosha mikono yako mbele. Mungu uliye hai, umenipa mamlaka juu ya ufalme wa giza na mamlaka mbalimbali ambazo zinatawala kwenye ulimwengu wa roho, ambazo zinashikilia nyota za watu, zinashikilia vibali vya watu, zinashikilia ndoto kubwa ambazo uliweka ndani ya watoto wako. Kwa jina la Yesu, zile roho ambazo zinawavuta nyuma, zile roho ambazo haziwaruhusu wakutane na watu wa hatima yao, zile roho ambazo zinawazuia na kuwafarakanisha na wageni, zile roho ambazo zina nyuma ya pazia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, ikiwa ni watu wanaouza vinyago, ikiwa ni wafanyabiashara wa vinyago, ikiwa ni kwa jina la Yesu matua guide, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye eneo lolote, kwa jina la Yesu, au ni sekretari, kwa jina la Yesu, mtu yoyote anaohusika mahali popote, aliokusudiwa kuwa mahali popote, ibilisi na kuwapiza kwa jina la Yesu. Ondoka, toka, achia hiyo nyota. My Jesus. Hebu mlioko kule nyuma kemea. Kuna vitu vya kichawi ambavyo vinafanywa juu watu ambao wanahusiana na mambo haya kuliko wanavyofikiri. Kuna watu ambao wana vitu lakini wameshikiliwa kwa sababu ya madhabahu ya uchawi. Kwa jina la Yesu Kristo, ewe madhabahu ya uchawi, kila aliyefanyiwa uchawi hapa, kwa jina la Yesu achiliwe, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, achia nyota yake kwa jina la Yesu. Wewe unayetumia nyota yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Achia mume wake, achia mume wake, achia mume wake, achia mume wake, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Achia, achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia, achia mikono, achia mikono, achia, achia mikono, achia mikono, achia. I release fire, fire kwa jina la Yesu. Moto kwenye hiyo mikono, moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Yesu wanaachiliwa, wanaachiliwa. Kemea tu, kemea, kemea kwa nyuma, kemea kwa jina la Yesu. Wako watu, wako watu hapa, wako watu wana vitu vizuri kwenye mikono yao, lakini kupitia kwenye hilo eneo wengi wamefanyiwa vitu vibaya, wengi wamelogwa, wamepoteza, wamenyang'anywa nyota zao, wamenyang'anywa vibali. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo, alipaswa kuwa na kampuni yake, lakini amenyang'anywa kila kitu, amebaki kuajiriwa tu. Kwa jina la Yesu, wewe toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia kwa jina Yesu. My God, anaachiliwa. Achia mkono, achia mkono, achia nyota yake, achia nyota, achia nyota, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota, achia nyota yake, achia kibali chake. Wewe toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mwachie baba, mwachie kijana, mwachie dada, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. My Jesus, Mungu amekusudia upenyo wake kwenye hilo eneo, yaani kufanikiwa kwake, maisha yake kubadilika yamewekwa kwenye kufanikiwa kupitia sekta hiyo kwa jina la Yesu. Lakini wamepita hapo, wamepita hapo, wamepitia hapo. Kwa jina la Yesu wanapingana na hicho kitu. Kwa jina la Yesu Kristo wanapingana na hicho kitu. Kwa jina la Yesu, achia mikono yake, achia mikono yake na kunyang'anya, achia nyota yake, achia nyota yake hicho kibali. Kwa jina la Yesu, achia nyota yake kibali, achia kibali chake, achia kibali, achia kibali, achia kibali, achia kibali kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Leo kwa jina la Yesu, aliyopokonya nyota ya kuvuta dola, ya kuvuta dola, ya kuvuta dola, ya kuvuta dola, ya kuvuta euro, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, toka, achia, achia kwa jina la Yesu. Nguvu ya uchawi uliofanyika, achia mikono yake. Uchawi uliofanywa na wafanyakazi wenzake, uchawi uliofanywa na wafanyakazi, uchawi uliofanywa na wafanyakazi, uchawi uliofanywa na wafanyakazi wenzake, kwa jina la Yesu Kristo, uchawi uliofanywa na wafanyakazi wenzake, kwa jina la Yesu, haribika, haribika kwa jina la Yesu Kristo, haribika, haribika, achia, haribika kwa jina la Yesu, toka kwenye mabega yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. My Jesus, my God, my Jesus, katika jina la Yesu. Hebu weka mkono wako kwenye paji la uso, weka mkono kwenye paji la uso. Wewe uliyeshika kibali chake, achia uso, achia uso, achia uso wake, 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 achia uso, achia uso, achia uso wake, achia uso wake, achia uso kwa jina la Yesu Kristo, achia uso wake, achia uso wake, achia uso, achia uso, achia uso, achia, achia uso wake kwa jina la Yesu, toka, achia uso, achia uso wake, achia uso wake, achia uso wake, achia uso wake kwa jina la Yesu, toka, achia, achia uso wake, achia. Mnaokula kupitia nyota yake, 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 achia nyota yake, achia nyota yake, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia nyota yake, achia nyota yake, na wapokonya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Au wageni ambao Mungu aliweka connection kati yake na wao, kwa jina la Yesu Kristo, na wapigana na hao wageni, na mtenga na hao wageni kwa jina la Yesu, achia, toka kwa jina la Yesu, achia, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liye hai, ninaomba kibali juu yao, kibali tena cha kifalme juu yake, kibali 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 cha kifalme juu ya mume wake, kibali cha kifalme juu ya mume wake, kibali cha kifalme, kibali cha kifalme kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, uwe na kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu liye hai, naomba nafasi ya upendeleo kwao. Asiye na kazi, kwa jina la Yesu nafungua mlango, nafungua mlango, nafungua mlango uwe wazi kwake, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Hizo ndoto alizonazo za kufungua kampuni, kwa jina la Yesu Kristo, naachilia kibali cha kiungu kwa jina la Yesu juu ya ndoto yake, kibali cha kiungu juu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Mungu liye hai, naomba uvuli wako juu yake kwa jina la Yesu, na neema yako ikapate kuwa juu yao katika jina la Yesu. Naomba neema yako iwe juu yao. Naomba ule uta ukarudishwe kwenye mikono yao, ule utukufu ukarejeshwe kwenye mikono yao, kile kibali kikarudi kwenye mikono yao katika jina la Yesu. Na waficha damuni mwako, ibilisi asipate mlango. Wale wote wanaomchukia na kufanya uchawi juu yake wasipate mlango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninajenga ukuta wa moto kuwalinda na kuwatunza na kupata kibali kwao, wawe na vibali kwa jina la Yesu, wakapate kazi wasio na kazi kwa jina la Yesu. Na neema yako na ikapate kuwa juu yao na ufalme wako juu yao katika jina la Yesu. Haleluya.